Kufuatia matamshi aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale ya kumtaja kinara wa chama cha FORD Kenya kuwa hafai kuwa kiongozi wa chama hicho kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wanachama wa chama cha FORD Kenya kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kukashifu matamshi hayo vikali, wakiongozwa na kiongozi wa vijana katika chama cha FORD Kenya kaunti ya Trans Nzoia Rogers Nyongesa. Wamekashifu matamshi hayo ya Khalwale wakisema kwamba ni matamshi potovu dhidi ya kinara wa chama hicho Moses Wetangula, wakimtaja Khalwale kuwa mwanasiasa asiyekuwa na msimamo thabiti.
Leo mimi nitaka kumjibu ndugu yangu Khalwale. Niliona juzi kwa mitandao anasema chama chetu ni it's a shell, alafu anaongea mbaya kuhusu party leader wangu Honorable Moses Masika Wetangula. Mimi nataka kumwambia Khalwale, tulikuwa tunakuheshimu kama daktari, lakini sasa hizi imefika mahali mimi naona Khalwale wametupa network. Juzi naona unafukuzana na maaskari kwa mahindi, kidogo kwa miwa, naona mpaka unamwagia maaskari maji. Khalwale, we network imeenda. Wewe Khalwale, ile wakati ulikuja ukahama na New FORD Kenya, sijui mliuza wapi. Sasa hizi sasa unarudi kuchokora chama. Hata hujui ulipeleka wapi New FORD Kenya. Kwa hivyo Khalwale, tunakuambia heshimu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula ndiye party leader wa chama cha FORD Kenya. Na we kama umefanywa kama broker huko kwa Team Ruto, wewe endelea kuwa broker. Sisi tunajua Moses Masika Wetangula ndiye candidate wetu wa FORD Kenya come 2022. Kwa hivyo hiyo broker yako Khalwale, wewe malizia Kakamega.
Kadhalika wamemkashifu Khalwale kuwa kiongozi mnafiki, kwani aligura chama cha FORD Kenya ambacho ndicho kimemuimarisha kisiasa.
Nataka kumpa changamoto Khalwale apunguze unafiki, kwa sababu yeye ni mnafiki. Akisema ya kwamba yeye alisimama na Wetangula akamuadvise awachane na Raila, na saizi Raila amegeuka Wetangula, hiyo ni ukora. Khalwale alikuwa wa kwanza kutoroka Wetangula wakati wa dhiki. Yeye alitoroka mapema, badala angesimama na Wetangula ili amuonyeshe. Sisi maneno ya Sugoi hiyo hatutambui, tunatambua Moses Masika Wetangula kama kinara wa FORD Kenya na candidate wetu 2022 atakayegombea utawala wa nchi hii yetu ya Kenya.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.